Wacha nitoke kwa kamera, ukikuwa tayari uniambie nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili ya tarehe 14. Kwa wageni wale hawanijui, naitwa Frida Bisieri Marungu. Amen. Yaani nimewaambia jina tu na mnaniangalia. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo nataka tujifunze. Mimi napendanga sema kwa mtindo wa kufunza. Naona ninapofunzwa napatanga ninaelewa zaidi. I tend to like much of teaching because when I'm taught na ina sink na itokangi. Amen. Nataka tuangalilie kitu inaitwa a curse. A curse, laana. Amen. Wangapi wako na kalamu na vitabu? Ile bishop anatuambianga na Biblia, mchukue notes. Lakini kama unajiamini pia unaweza download kwa akili. Laana. Leo pia ukiangalia Bible study na kiongozi ni kama zimeegemea huo upande. Laana ni kitu gani? Good, that's one explanation. Mwingine, laana ni kitu. What is a curse? Chair lady, what's a curse? That's good. Kama uko na kalamu, though, good and beautiful explanation. A curse is a negative force that or a family or a community or a country destruction. A curse is a let us use just a person. Nikisema person unaweza iweka kwa sababu sita nikirudia zote, unaweza weka family, unaweza weka even church, there are churches that can be under a curse. Say a curse, when I say a person, take all those areas. A force that trails a person's life for destruction. Number two, a long wicked hand from the past that trails a person. A curse simply means program. Amen. A curse simply means program. Yeah. Christians, we or let me not say we have been deceived. Nauliza ama wengine tumeulizana, born again Christian, can you be under a curse? Umeokoka, umekiri Yesu ni Bwana, unaweza kuwa una operate chini. Can you be living under a curse? Nataka mahubiri leo ni tofauti. As a born again Christian, curse. Evans, nataka leo nijibu. Leo umekuja, nataka leo nijibu. As a born again Christian, can you operate under a curse?
Just simple yes or no. Yes. That's another answer. Yes, no. This side, way side. Sasa sikuji huko mbele. Nani huko nyuma? Can you operate under curse as a born again Christian? Thank you. The answer is like this. Legally, no. Experientially, yes. Because there's a Bible was meant. Sema hivi, kwa mapigo yake tulipokea uponyaji. We were past tense. But do we get sick? Sick. Ni swali rahisi. Acha kuniangalia hivyo. Do we get kuanga mgonjwa? Kama Biblia inasema by his stripes we were healed. Why then do we get sick? The same way, legally we are not supposed, but experientially we become sick. So because of that, the devil has created like a stronghold to deceive people. You are born again, it is finished. Therefore, under a curse. Therefore, you have to do nothing. Mtu ni Mkristu, anaishi kanisani, anatumikia Mungu, they are doing everything right, but they are still. Tumeona hiyo. Huko kanisani kabisa unaomba, unakuja, unafanya kila kitu, everything that a Christian should do. Again, you get your, when you feel like you are, kama you feel like you are not operating optimally. Unajua kuna wakati unasikia unasema hii maisha si yangu. Jinsi hivi naishi, in you can tell you this is not what God to be. Unaposikia jinsi ile, you are there is something in your life which needs to be addressed. Amen. Therefore, as a Christian, just know, yes, you can be a Christian. Yes, you can be born again. Confess that Jesus Christ is Lord. You are in, but you can be under a curse. We are coming curses. But now this I'm building up. What are the characteristics, features of a curse? Unapoangalia ama tuko hapa kanisani, ama pale nyumbani, ama look at a person or a family or a community. Kuangalia ni vitu gani utaona. Unajua tunasema kila mtu anaishi maisha ya laana, lakini kuna there are those like points that show you that huyu mtu ama hii familia, community inaishi katika laana. Amen. Number one, repeated losses or a frustrated life. Nothing really works. Where other people are getting sweatless victories, you are the same results. When you have a repeated losses, I think my pointer here is pattern. Unapopata katika maisha yako ama yenu ama yangu, you realize you have losses. Labda ni watu wanakufa katika boma. Hata watu wanasemanga ile boma wakati. Ama unapata kazi kidogo inaisha. Ama mwingine anatafuta kazi miaka, yani anafanya kazi ya kutafuta kazi. Si tunajuanga kwa familia ziko vitu kama hizo. Repeated losses or a frustrated life. That is a pointer that you need to do something. Number two, repeated negative patterns. Number of good examples here. Repeated negative. Something can happen one off. Kitu ikifanyika tu mara moja sana. Lakini unapoona kitu imefanyika kwa baba, imefanyika kwa mtoto, imeenda ifanyika kwa mtoto wa huyo mtoto, then it means iko kitu, iko laana inafuata ile familia. No. Divorce. Failed family is a curse. A failed family is a curse. Unapoona labda mama yako akafika akatoka kwa ndoa, for whatever reason, alifanya nini, ama mama yako alifanya nini, for whatever reason. Hizo ni mharibifu, hizo ni mbinu za shetani. Unapoona mama yako aliolewa ama hakuolewa akazaa watoto kwa nyumba, ukuje uingie kwa ikuwe na misukosuko for whatever, labda mtu alikuwa mshara, labda mtu alikuwa mlevi, ule uliolewa naye labda alikuwa, for whatever reasons, hizi ni symptoms zinataka kuangusha ile ndoa. This thing, just know if it's a pattern. Shosho hakuolewa, mama hajaolewa, mtoto hajaolewa, watoto wako wanajua kuna laana inayofuata wale watu. Amen. 2, sickness, ugonjwa. Kuna watu unapoona kwa familia unapata wengine unaweza pata there is a history of cancer, history of diabetes, history of hepatitis. History. The moment you see like ile boma watu wanakufa kila saa ukimwi, kila saa watu wako na diabetes. Hata unapoenda hospitalini upatikane pressure iko juu, wanakuuliza wako na pressure. That is the history they want to collect. Watakuuliza ameipata diabetes. Mnauliza, unapoenda kuuliza, do you have a history of this in your family? You say yes. That is to show you that can be passed generation through genetics. The same can be passed from one generation to the next one through genetics. Kama sayansi inajua hizi vitu ukipatikana na diabetes, wanaweza lifestyle. Labda umekula mkate sana, umekula sukari sana, hata hii ni ya lifestyle. Lakini kuna wengine mtu anaweza kuwa hata sukari ama ana hata weight, lakini unapata ako na pressure. Unapata mtu pressure. Ukiangalia labda kwao shosho yao alikuwa na pressure, anazaa mtoto. Nowadays unapata ako na pressure. Why? Ule mtoto ako na pressure ya nini? Ni nini amekula hiyo mingi mpaka? So that is a history. Sickness can show you that there is a curse that needs to be dealt with. Amen. Barrenness. Barrenness. Amen. Unapopata iko, unapata familia inakuwa na history. One off is not a family has a history. The same way ukiangalia maisha ya Abrahamu, alikuwa akiolewa hiyo boma, walikuwa na shida ya kupata watoto. Tunaona Sara amekuja kupata kwa uzee. Rebecca the poenda jinsi ile, ukifuata you get that there is a history of in a family. That is a curse that needs to be dealt with. Number 4, drunkenness. Unapata iko historia kulewa. Baba alikuwa analewa, mtoto anagrow anaona daddy anakunywa pombe. Mami, daddy anakuja na aibu, anaimba kwa barabara akikuja. Mtoto anachukizwa na surprisingly anapokuwa mkubwa anaingia kwa pombe. Ni chukizwa na tendo la babake kuingia katika pombe. Amen. Job losses the same. Kuna watu anapata kazi something like this favor, anakaa ile kazi miezi kidogo anafutwa, kidogo anafutwa. Maisha yake ni job in job out. Ukiangalia CV yake iko na mwaka moja amefanya kampuni karibu 30, iko laana. Premature death. Those are examples I'm giving. Premature death. Kama unaweza pata ama familia unapata ni kama laini you're not this family is not supposed to go past this. Mtu unapata hata wanakuwa labda kama wanaume anafika between 4 wanakufa. Surprisingly ama ama ugonjwa ama ajali, whichever way you get that family, hata mtu anaruka kwa maisha, it's like a line is drawn in the spiritual world. Family, they don't defy this, don't go past this line. So unapoona vitu za kufumbiwa macho, ni vitu mna. Amen. Delayed marriage is another. Delayed marriage. Haijalishi unaweza pata wasichana ama wavulana. People in that family, they could be very beautiful, but something derails them in marriage. Unapata mtu 45, 50. Unaweza pata ule mtu ni mcha katika kanisa, anafanya kila jambo, everything good, but then there is something that one a break. When they're about to get to a wedding, it breaks down. So tunapoona vitu kama ni vitu tunafaa kushughulikia. So, prolonged financial insufficiencies kwa kujaribiwa, na kuna kukosa kwingine kwa laana. Unaweza kuwa unakosa financially, kuna wengine tunapitisha pita, Mungu anatuinua. Maana Mungu wetu, he is faithful in his word. He has said we are here. Silver and gold belongs to him. Na sisi tukiwa watoto wake. Nini inaweza fanya mtu upitie maisha ya kufinya gumu mwaka ndani, come year in year? When you see prolonged, I said prolonged, mark that, prolonged financial insufficiencies. There's something that needs to be dealt with. Accidents. There are people who are, huyo mtu akiingia kwa gari ni kama kuna pepo inamfuata ya kusababisha. Unapata mtu tu karibu kila jinsi Mungu amemnusuru na ajali, ama niligongwa, ama nilianguka na ilikuwa nini, gari ikagongwa, hii pande yangu ndio imegongwa. When you are so, it means there's something that is trailing your life. Amen. There's a spirit there. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaishi maisha, unaelekea kupata kitu, unasonga, unakaribia kupata, unaona hii deal imeiva. When you are almost there, ina abort. Unatafuta kama kazi, unaenda interview, unakuwa shortlisted, unaenda whatever. When you mmebaki wawili, the hopes, mwingine anachaguliwa, unaachwa. Unakimbia, unakimbia mahali matatu ndio ile umeona kwa mlango, unaambiwa mwenye ameingia next imejaa. Tunapatanga hizo. So when you see you have a spirit of almost there, is a curse in a life or in my life or in our family's life, needs to be addressed. Violence is another one. Familia ni ya kuinuana na panga, baba na mtoto wanapigana, mjukuu na babu wanapigana. A family that in nini anger. Moses is a good example. There is a lot of anger. Watu wanashinda, ni laana inafaa kuadresiwa. Another perversion, sexual perversion. Unapata boma kana tu ile boma ni boma ya washerati.